Habari wa Tanzania. Kwanza kabisa tuko mbele yenu. Huyu mnamuona ni mhitaji, anapitia wakati mgumu. Kuna changamoto ambazo anazipitia kama binadamu ambaye kila binadamu huwa anazipitia bila kupenda. Tunatoa rai kwa atakayeguswa. Nadhani mnaona changamoto anazopitia, hata mavazi tu hana, sio nani
Mimi naomba nijikaze niongee tu. Twende direct, sawa? Jamani, tumeguswa ndio maana tuko hapa. Namba za simu, sawa?
na kuchangia
Za kuchangia, sawa? Jina litatoka la kiongozi hapa, lakini jina lingine, namba nyingine itatoka jina la kwangu, lakini fedha zote mwisho wa siku ni za huyu ndugu yetu hapa.
huyu.
Sawa?
Na tutakachokifanya baada ya kuanza nyie kuchangia, tutamkabidhi simu azishike yeye, azishike yeye na line.
Kabisa. Na line kila kitu tutamkabidhi, namba ya siri tu ndo nadhani tutabakia nazo sisi ambao ndo wahusika wa
Kwa hiyo tuhakikisha anapata haki yake, mtakachochanga chote kitamfikia, na tutarudi hapa kuwaonyesha jinsi hela yenu ilivyotumika.
Watanzania. Hela yenu haiwezi kuliwa, sawa? Na nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi. Fedha zote tukizipata tunazifikisha hapa, zawadi zozote tutakazozipata, vitu tutakavyonunua tutakuja tutaviweka hadharani hapa hapa. Tutoe, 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 ndugu yetu ainuke tena.
Yes, nawashukuru sana Watanzania, mmeweza kuitikia wito, mmechanga pesa zenu. Tumekusanya kiasi cha milioni 20,30,000 kwa ajili ya yule mhitaji, na tushanunua vitu vyote, tunaenda kuvichukua sasa hivi, tunampelekea kwake.
20 tunaenda kumfikishia. Lakini nitoe wito kwa makampuni, jamani, muendelee kumchangia ndugu yetu, sawa?
Yeah.
Mfano mzuri wameutoa Magic Builders International, wametoa kiasi kikubwa sana cha fedha, sawa? Kama hamwajui Magic Builders International, ni wataalamu wa vifaa vya ujenzi, ikiwa ni white skim wall put, lakini pia na Magic Gypsum Board
Yani kifupi Magic Builders International wenyewe wanadili na finishing za kwenye nyumba yako.
kabisa.
Kama unataka kupaka rangi, kabla hujapaka rangi hakikisha kwanza una skim kwa kutumia white skim wall put ili kupambana na bakteria ambao wanaharibu rangi yako ya ukuta. Kwa hiyo ukishaweka pale mambo yanaenda murwa kabisa.
Jamani, tuendelee kuchanga ndugu yetu.
Wamemshika mkono mtu wetu. Tuendelee kuchanga na makampuni mengine tunawakaribisha.
Sisi ni nani tusishukuru?
Kwa hiyo kwa watakao tamani kuona dada wetu kama tunamkabidhi vitu vyake, let's do this. Guys, nina furaha sana kwa sababu hamjatuangusha. Hamjatuangusha, mmetoa michango, mmetoa milioni 20,30,000.
30,000 na wengine msiache kuendelea kutoa.
Ile hela yote tumeirudisha kwa huyu, tumeenda kumnunulia vitu vya milioni 20,30,000.
Ndugu yetu anaenda kutabasamu tena kwa ajili yenu nyinyi. Sisi ni nani tusiwe wenye kushukuru?
Yes, tumeibanabana mpaka itoshe, tukamnunulia vitu vyake vya milioni 20,30,000, tumemkabidhi hivi hapa leo.
Tunaenda kumkabidhi.
Tunaenda kumkabidhi sasa hivi.
Ndio.
Na nishukuru kwa Watanzania wote waliochangia na wanaenda kunikabidhi vitu vyangu.
Mfumbue ndani.
Nimfumbue tu.
Hii gesi, hii jiko ni lako.
Gesi tulikuta zimeisha.
Tabasamu. Tulikuta gesi zimeisha, tulikuwa tukuchukulia la mkaa.
Mpe na vyombo. Nenda kalijaze kabati lako.
Kuna kisu, mabakuli mawili.
Sawa.
Tabasamu.
Mnaona nguvu yenu ilivyokuwa kubwa.
Mimi naendelea kuwapongeza na kuwashukuru sana Watanzania kwa hatua kubwa mlioifanya. Ni jambo kubwa. Mungu awabariki sana. Muendelee kuwa na moyo huo huo. Tukipata mtu mwingine mwenye uhitaji, tutakuja kuwajulisha tuweze kuwasaidia, tuwainue mkono.
Na
Milioni 20,30,000 imerudi kwa muhitaji.
nasisitiza jamani, tuendelee kuchanga, tunakoelekea ni patamu zaidi ya tulikotoka. Sawa? Watanzania una la kuambia?
Sawa, nashukuru.
Na mjeshi kikofia.
Indo Bongo bana, Bongo Dar es Salaam. Indo Bongo bana, Bongo Dar es Salaam. Indo Bongo bana, Bongo Dar es Salaam.
Nauliza niko wapi?
Bongo Dar es Salaam.
Hey. Hemu mpe mwenye uhitaji mwenyewe simu. Ehe, unapatikana Kibamba sehemu gani? CCM. Mguu unatoa funza. Sasa nisikilize kwa makini, usiwatoe hao funza, nataka tuje tuchukue video kama ushahidi wa Tanzania yetu ni wasikivu. Sawa?
Usiwatoe, usioshe hicho kidonda, nimesema uache mguu hivyo hivyo. Tena kama kuna uwezekano uweke juani ukae uwe na muonekano. Haya, kata simu, kata simu. Mtaalamu, kuna mtoto mmoja Chanika ana macho kisogoni, yule wa Tanzania wakimuona yule watatoa machozi, anatufaa yule.
Oya. Ushamuona?
Yule nimetumiwa picha yake, oya.
Inabidi basi tumuone kwanza, isiwe mazingaombwe. Unajua sasa mambo ya AI haya.
Ngoja nimwambie atume video kwanza full.
Mwambie atume video aweza ashutiwe pande zote, mbele, nyuma, ili tuone kweli macho kwa kisogoni, ili tujue. Hiyo hao macho kisogoni hao hata milioni 200 unatoboa hao.
Hiyo kwanza tunataka tupige mpaka tuwaombe na Wakenya.
Huyu inabidi tuombe hadi kimataifa huyu. Tuombe Kenya, Uganda, Kongo, wana huruma wala watamchangia.
Mkuu simu inaita hii. Hemu huyo ongea naye wewe bwana. Kuna mwingine hapo naona anapiga.
Inaita. Halo. Kuna mtu amefariki. Sasa msimzike kwanza. Msimzike kwanza mpaka tumshuti. Hiyo Tanzania sio akasema tumemuua sisi. Mwacheni hivyo. Tena zina hela hizo. Sawa. Kesho asubuhi tuko hapa. Sawa sawa, Watanzania watachanga tu, msijali. Msimzike kwanza. Naomba tu. Kafariki saa ngapi? Okay, nyewe wekeni tu pamba puani afu mwacheni hivyo tunakuja.
Nauliza niko wapi? Bongo Dar es Salaam. Bongo Dar es Salaam. Bongo Dar es Salaam. Bongo Dar es Salaam.